Heyo heyo heyo, leo na siku zote hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Kwenye set ni Double B Jose. Hapa ndio tunazungumzia wasanii ambao ni ibuka, wasanii wenye wamefika level ya wastani kwenye game na wenye washafika top kwenye game. Na leo hii niko na the Dragon, the Dragon, the Dragon of Africa. Dragon Motor Testing, Dragon Motor Testing,
Wow.
Dragon Motor Testing, Dragon Motor Testing.
Wow. Akili testing, akili testing.
0 0.
Kama yako pia iko zero. Iko sufuri.
Eee.
Eh.
Mimi niko juu bwana.
Eh.
Umenyoa vipi bwana Steve?
Inaitwa Stevo Simple Boy style.
Hatuchoki na sinema bana.
Sina mtapate sema paka siku za kifo.
Steve, unaoa lini?
Tawa 2030.
Wa nini 2030? Huoni kama miaka imesonga?
Maisha huanzia miaka 40.
Haujakula hii ndogo ndogo mpaka ufike umetosha kabisa.
Mimi sitaki nionje ndogo ndogo, mimi nataka nionje kubwa kubwa.
Kubwa kubwa kama gani sasa hizo? Ama zile picha zenye naona kwa mtandao.
Kama sikiza, sikiza, sikiza. Wacha nikulegeze. Mimi nataka nionje trailer, Prado,
Aha. Aha.
limousine.
Limousine ni refu, uwezani, uwezani, uwezani na limousine.
Nawezana. Tinga tinga, basi na zingine mengi.
Zitakumeza hizo.
Haziwezi nimeza.
Utamezwa, utamezwa.
Haziwezi nimeza.
Ndio maana unajiita Dragon Moto.
Dragon of Africa.
Ni kuwameza ama ni kuwatemea mamio tu?
Ni kuwatemea moto.
Eh. So tuseme hii mtaa wewe na madem tu ni hivi na wamekutambua mbaya sana.
Wamenitambua lakini mimi siwataki.
Okay. Juzi juzi umekuwa ukipiganiwa, huyu anasema Steve ni wangu, huyu anasema Steve ni wangu.
Nani wanakuwa wananipigania? Sijapata ripoti mtu kwa kuna mtu alikuwa ananipigania.
Mambo iko mingi kwa mtandao. Wanawake ambao wamebeba beba kabisa.
Unajua badala ya kunipigania wanafaa wapiganie Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Si mimi.
Steve, wewe ni content creator.
Ngoja tupate kopo la maji kwanza.
Haya, turudi hapo. Wewe ni content creator, ni musician ama ni comedian bwana?
Au sio?
Hebu taja moja hapo tuone ni unaendanga na gani.
Mimi naendana na content na muziki. Mambo na comedy hiyo tumwachia wabingwa.
Na hizi sinema zenye tunaona tu sinema Steve pale, wa.
Sasa unajua unafaa utofautishe kati ya muziki, content na comedy.
Hiyo tutaiweka wapi?
Umeelewa kaka?
Unanieleza?
Muziki watu wamekubali na muziki.
Yeah.
Lakini content nafanya ilete maudhui katika sanaa yangu.
Unaelewa Kiswahili Steve? Napenda misamiati yako ya Kiswahili hapo. Muziki.
Naam.
Msanii akitaka kolabo unalipishanga?
Inategemea na unajua pia kuna viwango za wasanii.
Nieleze, nieleze.
Kuna ule msanii chipukizi, kuna ule msanii ako katikati, na kuna ule msanii ambaye amevuka mpaka.
So unalipisha nani na ni nani haulipishi?
Kuna zingine nalipisha na zingine silipishi. Kwa mfano mtu kama Khaligraph ama Nameless, hao ni wasanii wakubwa. Hao siwezi walipisha, tuna ni win-win station.
Mimi nafanya gospel. Steve utanilipisha collab?
Sasa nikuulize swali moja.
Yeah.
Nikuulize swali moja. Wewe uko hapa CB
Yeah.
unatafuta mokoto. Si ndio? Same same pia na usanii wangu pia natafuta mokoto. So huwezi niambia ati wewe ni msanii wa gospel, sasa tumeokoka, Bwana asifiwe, alafu kwa nyumba nini nilale njaa.
So lazima ni
Kwa hivyo ni kumbavu zako mbwa wewe.
lazima nijione kimfuko ndio unipe kolabo.
Kwanza pata kopo la maji kwanza.
Awe deal na maji, Steve,
Naam.
nakuona Mombasa, Tanzania, ni flight tu, ni kwa maji.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja kidogo, ngoja nimalize Steve. Ngoja nimalize Steve.
Ngoja, wacha nikuulize swali moja.
Hizo safari zote unafanya ni za nini?
Umesema na flight, hujaeleza watu ukweli. Na flight na ndege ama na maji?
Zote kwa maji, uko pale Mombasa kuogelea, unaona? Uko kwa first class ile ya mapesa, train hapa Nairobi Terminus, mimi nilikuspot hivi.
Lakini pia mimi huenda zote. First class na second class zote ni mimi zangu.
Na sasa niulize swali yangu hapa Steve, sasa hizi safari zote Mombasa, Tanzania, Steve wako Uganda, nilisikia tena fununu zinasema umepanga trip kwenda US.
Au sio?
Bwana, hii usanii inalipa sana.
Unajua ukifanya kazi kwa bidii basi makuta pia itakufuata.
So pale unaona kujipigia pole sababu ya bidii yenye umepiga ama namna gani?
Pole paka naogelea paka na manjujuraga.
Na in case sasa hii talent ya muziki yako na sinema za Steve imekuja imesimama pa, Steve tutakupata wapi kifedha? Utarudi
Of course watu husema kwamba utarudi Mabia ama utarudi Kibera, lakini nakwambia kama kuna neema na pia unaamini kwa Mungu, Mungu atakuongoza.
Homa Bay ama? Mbona huwezi wekeza hizi pesa zote unakimbiza nao, unakimbia nayo tu Mombasa, karibu kidogo tukusikie hapa Sudan, usikie Somalia, hadi mahali hata unaweza pigwa mabomu nini. Mbona huwezi wekeza?
Unajua mpango yangu hamjui. Umeelewa?
Hebu nieleze Steve.
Jambo la kwanza, kuna kitu nataka kufungua hivi karibuni na itakuwa kubwa zaidi. Inaitwa Simple Boy Foundation.
Simple Boy Foundation. Hebu eleza hapo utakuwa na dini na nini mkubwa?
Hii Simple Boy Foundation itakuwa na deal na wale vijana ambao wameathirika na mihadarati. Unaona? So itakuwa nawasaidia.
Wewe mwenyewe umeonja mihadarati wewe?
Lakini nimefanya hivyo nilikuwa hapo na marafiki wangu niliona wakifariki kisha ni mihadarati.
Ama unasema tu hivi sababu ya ile ngoma ulifanya vijana tuache mihadarati?
Si ngoma. Hii sasa ni ukweli.
Unaonjanga kisiri?
Sio nyangi. Sio nyangi.
Haujui pombe inaonja kama soda ama kama inaonja kama nini?
Wacha nikuambie kitu yote inaelewesha ni mihadarati. So tuko na hard drugs na soft drugs. Unadhamini hata ugali ni mihadarati?
Ugali? Sivyo bwana. Hii ugali hii ya kufinya hii.
Ukikula sana si unakuwa
Hebu nieleze venye ni mihadarati bwana. Hii naisikia mpya.
ukimegamega sana. Ukimegamega sana si unasikia usingizi. Unasikia usingizi alafu unajilaza.
Ugali mihadarati?
Ugali pia ni mihadarati. Haya kitu
Steve unatumianga nini? Ngoja kwanza. Unatumianga nini hii mpaka inakuonyesha ugali ni mihadarati?
ngoja tu kabla nikujibu.
Niambie hii kitu yenye unatumia kama si mihadarati yenye inakuonyesha ugali ni mihadarati.
Hakuna kitu mimi natumia. Ugali ni mihadarati. Ukikula sana unazimia. Kitu kingine pia, soda ni mihadarati. Sarubari.
Hapo kwa sarubari. Hapo ndio nafaa sasa uniambie hizi misamiati zako hizi. Sarubari ni nini hiyo kwanza?
Sarubari. Yaani nasema sarubati yani. Sarubati ni juisi. Umeelewa kaka?
Hiyo bado ni mihadarati.
Ni mihadarati. Sababu gani? Soda na juisi zimetengenezwa na kemikali.
Unaona?
Nakupata.
Na ukinywa zaidi basi utakuwa zuzuwe.
Steve, uishi vituko. Auishi vituko. Kama kusema ugali kweli miadarati. Ai. Naisikia mgeni kwako, lakini zile vitu zenye wewe unatumia hizi zinaweza kuonyesha ugali miadarati. Hiyo ndio nafaa nichunguze.
Chunguza.
Hapa Kenya, msanii gani mwenye unaona haizi kufikia kwa game?
Wacha nikwambie. Hata hapo unafanya sanaa. Machabe Dinosa anafanya sanaa.
Yeah. Eti Machabe? Da?
Dinosa anafanya sanaa.
Dinosaur. Akikusikia.
Sasa unajua sanaa imebeba vitu mingi. Uchoraji, zile maluku kwenye napiganga pia ni sanaa. Kuna mtu amechukua wakati wake akashona hizo manguo, pia anafanya sanaa. Unaelewa? So sanaa imebeba vitu mingi. Na sio sema tio naweza piga collab na msanii ambaye ako kiwango cha juu. Mimi sibagui. Mimi bora tu umenifurahisha na muziki zako ziko ina ujumbe. Basi mimi nitafanya na collab.
Kuna wale wasanii, ama niseme nikuwe tu specific, kuna ule msanii alikuwa anasema eti Stevo Simple Boy hajui muziki, ni mbwembwe tu anapiga hapa na pale.
Kwanza wewe mwenye
Tunazungumza kuhusu KRG The Don, alisema kwamba wewe ni mbwembwe tu unapiga, huna talent ni nini, mara sura yako sijui ni mbovu.
Au sio?
Kwani Steve ulimroga? Manake simsikii.
Nikuulize.
Ni yule, mbona ulimfanyia nini mpaka asikiki bwana?
Nikuulize, mwisho kusikia ngoma ya Kirejea ilikuwa ni miaka gani?
Si ndio nashangaa sasa, simsikii, sisikii ngoma. Steve walikorofishana hapa na pale, korofishana hapa na pale. Ameenda, we nyota yako inang'aa. Ulimuendea kwa mganga gani? Yeah.
Mimi niko na wakulu.
Eh?
Niko na wakulu.
Wakulu ndio ni nini hiyo sasa?
Wakulu ni mababu zangu ambao wananiongoza.
So hapo ndio ulimuendea.
Yes, unaona hata sasa niko na macho tatu. Wewe uko na macho tatu kweli?
Steve. Steve unashikika kweli?
Si kiki.
Na si umemtesa ya kutosha. Si umfungue sasa basi at least nyota yake irudi.
Kweli kweli ni bikra. Nimfungue.
Unafungua mabikra tu.
Mimi mabikra.
Steve, usherati imekuingia sana.
Si usherati. Si usherati.
Ama kwa kufungua mabikra hapa. Ai hapana, hii usherati imekuingia sana Steve. Eh?
Au sio?
Mambo yako ni ngumu. Mambo yako ni ngumu.
Uliza swali, tuendelee na maswali.
We. We.
Ule.
Mimi nakwambia mambo yako inafaa ichunguzwe. Inafaa ichunguzwe sana.
Au sio?
Lakini hapo kwa kutajataja mambo na bikra na story mingi, Steve hataki kuoa, hataki kufanya nini. Nafikiri unafaa uombewe na mapasta 12, kama kila pasta mikono iko juu, ndio hii laana ikutoke. Maanake unaelekea vibaya.
Nikuulize, wewe umeoa?
Ai, ile mambo personal bana. Eh? Mimi sio mimi ati watu wanaulizia ati Double B utaoa lini. Steve ndio wanauliza. The Dragon of Africa.
Mimi nakwambia, mimi bado nipo sana.
Haya wewe kwa kuwa niko na swali. Kuna hizi awards zilifanyika za East Africa hapa hivi. Bien alishinda. Watu badala ya kuambia Bien congratulations wanasema Dragon of Africa. Comments zilikuwa ni Dragon of Africa ndo tunataka, Dragon of Africa ndo tunataka. Unafikiriaje kuhusu hiyo story?
Hiyo swala ni swala bora zaidi.
Sababu hiyo award ingefaa nipewe. Sababu ingefaa the best rapper in Kenya, Stevo Simple Boy. The best content creator. Wangefaa nipatie award mbili.
Na mbona hukuwa pale basi?
Hapo ni kama kulikuwa na ubaguzi.
Ubaguzi ama wewe ulienda kukimbiza hii ndogo ndogo hii maskati hii? Eh?
Ni ubaguzi, si skirt.
Hmm?
Skirt, unajua ukisema skirt.
Yeah, hii wanawake hii.
Ngoja. Ukisema nakimbiza skirt. Hapo kwa soko, hata hapo kutoka hapa nje. Si maskati ziko zinauzwa. Ati nasikimbiza skirt. Sema binadamu.
Unakimbiza wanawake wewe Steve, ndio maana hukuwa pale.
Sema binadamu. Sasa sema binadamu. Kama ni skirt kwa nakimbiza, basi ungeona pale niko kwa soko na nimebeba skirt.
Eh. Ukiwekwa stage moja sasa, mko stage moja wewe na Bien. Upige live, Bien apige live. Unaweza muosha wewe?
Namuosha.
Uko sure? Umeangalia show za Bien venye anapiga?
Nimeangalia.
Wewe unaweza mfikia wewe? Nini kinakufanya mpaka useme utaosha Bien?
Sababu ni mkali.
Ama ni sababu umenyoa hii kipara na Bien pia ni kipara?
Hapana, si kipara, ni akili.
Eh? Anyway, iko sawa tu. Kuna siku moja tutakuja kujipata stage moja na Bien hivi. Tuone utachafua vipi na Bien atachafua vipi.
Mambo itakuwa tatemea bini moto.
Alafu nataka nikuulize hivi Steve. Hii mambo ya wanawake hii, unapatanga challenge sasa? Wako wengi kwa inbox. Unawatokanga vipi?
Unajua wengi wananitaka, wengi wananimezea mate, wengine wako na utamu, wengine wako na kachumbari, wengine wamebeba ngongingo, wengine wako na sura nzuri, wengine wana mahanjam.
So hao wote wenye kuonja ni sawa, eh? Unaondokeanga aje hii sasa challenge? Wako wengi kwa inbox, unaondokeaje? Maana bado unataka umaintain wako, wabaki tu mashabiki wako.
Wabaki tu mashabiki na wote wako crush.
Eh.
Lakini kwa sioi.
Umeapa?
Sioi.
Sasa kama uoi, hiyo ni laana kwa Mungu. Hiyo ni laana kwa Mungu.
Wacha nikuulize. Tumekubali hata kwa Biblia imeandikwa ndoa ni heshima na watu wote na malazi yawe masafi. Lakini wenye wanakuja na malengo kwangu, hawataki ndoa. So mimi nikaamua huwa single ni raha.
Steve, tukimaliza malizia hapa kwa mtandao, mashabiki wako wakupate vipi?
Sema kwenye mtandao, pale kwenye TikTok ni Stevo Simple Official, au kwenye Instagram Stevo Simple Boy 8, alafu kwenye YouTube kuna mbili, kuna moja inaitwa Stevo Simple Boy 8, ingine inaitwa Cinema the Stevo Simple Boy. Yep.
Mambo ni kama hayo. Ni Dragon Moto Testing ndani ya CB Media TV 254. Yes, mpate pale kwa mitandao. Cheki sinema za Stevo, cheki ngoma zake. Sana sana kuna ile ameangusha juzi, inazidi kusonga kusonga.
By the way,
Till next time, Stevo.
mwah.
Punguza bwana, punguza mtu na speed mbaya.
Na wewe heshimu ndoa.
Mambo ni kama hayo. Yes, pata Stevo Simple Boy kwenye mitandao pale TikTok, pale Instagram, pale X na Facebook. Yes, kuna kazi bado amewachilia pale. Icheki kwenye YouTube, isonge kama inasonga. La muhimu kabisa, bado kuna foundation nataka kulaunch. Bado fuatilia mambo na Stevo, Stevo, Stevo tukisonga. Bila kusahau usikose kusubscribe kwa channel ya CB Media TV 254 kwa habari motomoto, Kwa interview moto moto na za manufaa kwa jamii. Till next time, kabisa jo.